Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Aya, ndugu watazamaji wa ER TV, kama jinsi tumewaambia, tuko pamoja na sisi, tuko pamoja, bado hatujatoka kabisa ndani ya studio hizi. Kama tumemaliza kipengele cha kwanza, tumeingia kwenye kipengele cha pili ambapo tulikuwa tumeambia kwamba tutazungumzia kuhusiana na mazingira. Mazingira, mtu akiwa anafuata ushauri ama anasikiliza ushauri wa wataalamu anafanya mazingira. Je, mazingira inaweza ikasababisha mtu kukutana na maradhi tofauti ama sijui matatizo tofauti? Yote tutazungumzia hapa, siko peke yangu kama sina, mnajua tutazungumzia hapa na Madam Jennifer, hata na wewe pia utakuwa na mchango wako wa kuweza kuweka hapo. Madam Jennifer, kuna kitu ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu mazingira?
Mimi naweza nikazungumzia upande wa mazingira.
Ndio.
Naangalia sana hasa pia upande wa usafiri. Unakuta mtu ndani ya basi mle kakazana, nakwambia anakula mua kwacha, anakula mua kwacha kwacha, anatafuna kwacha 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 wala. Wakati mle ndani ya basi kuna zuria limewekwa, zuria la manyoya, mazuria haya mazuri, yeye anakata mua, anatafuna na anatupa hapo.
Ndio.
Haya amenunua chips dirishani, kachukua chips zile kala kala, kachukua nani lile nani ili take away lile kama lisahani sahani kama nile bakuli, katupia hapo.
Hapo hapo ndani ya basi au?
Humo ndani ya basi. Humo ndani ya basi. Haya, mwingine saa nyingine kachungulia dirishani pale, alipochungulia dirishani anatema mate au amesukutua ya maji, yanamrukia mwingine nyuko, upepo si ule unapita kwenye basi. Unasikia tu maji yamefanya.
Yaani maji yanakupita.
Maji yale anaotema sasa yeye si upepo unapita. Kwa hiyo lazima huyu wa nyuma yampate.
Ndio.
Kwa hiyo
Unazungumzia hapo kuhusiana na mtu, kwa umetoa mfano wa mtu anaweza kuwa yuko ndani ya basi anasafiri, lakini anakuwa yuko anatumia chakula chochote kile. Sa labda anaweza kuwa yuko na njaa, kwa sababu anasema kwa mtu akiwa anasafiri, kama ni safari ndefu, anaweza akatumia chakula. Kama ni chakula ambacho amefunga, anaweza akakula, hamna tatizo. Sasa wewe unasema kwamba inakuwa sio vizuri upande wako, na yeye vile vile anasema kwamba yeye upande wake anaona kwamba ni vizuri. Sasa hapo kuna sijui mimi hapo sijaelewa vizuri.
Pale kwenye kula ni sawa kwa sababu si njaa inamuuma, huwezi ukatoka Tabora mpaka Dar es Salaam hujala chakula katikati hapa, hapana.
Ndio.
Mle ndani ya basi mle kuna zile dustbin zipo. Si ndivyo? Unapokuwa umekula chakula chako, umebaki na yale mabaki yale sasa ambao ni makaratasi ama au ni mifuko au ni kitu gani, si ndivyo?
Ndio.
Unatakiwa unyanyuke uende kwenye dustbin pale uweke, au muombe basi hata konda akusogezee udumbukize. Sio tu unachukua unakula afu unatupa chini.
Unatupa hapo.
Au unachukua tena unatupa dirishani, kwa sababu unapotupa dirishani kule nje tena mazingira unaenda kuchafua. Sasa mtu kwa mfano vitu vinavyotupwa tupo hivyo nani ovyo ovyo, vijidudu vinakuwa, nzi wanapokuwa wanakuja na wanazidi kuweka mazalia ya vijidudu dudu.
Ndio.
Vinakuja vinaathiri pia ngozi yako, ndo mwanzo wa kupata nani kupata vinini hivyo wanasema hizi nini hizi fungus zinatokana na uchafu. Kwa mfano kama unakuta wengine kama wamama wa nyumbani anafagia uwanja au anafagia ndani. Akishamaliza kufagia, akifika pale mwisho mlangoni anachota hivi. Anachota na mkono.
Ndio. Anazoa.
Anakwenda kumwaga, yani anazoa na mkono, anaenda kumwaga. Yaani ni kosa kubwa. Yaani hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu unapochota vile mle kuna vibakteria tofauti tofauti mle. Zile bakteria tofauti tofauti zile zinakuingia wewe kwenye ngozi.
Ndio.
Baadaye zinakuja zinakuletea shida ya fungus.
Lakini sasa unakutana mtu kama huo anakuwa hana kile kitu ambacho cha kutumia kuzoa imo uchafu. Sasa kama hana atafanyaje? Ataacha
Kama hana, kuna vitu vingi vya kufanya. Unaweza ukachukua hata karatasi, ukachukua gazeti, ukachukua ufagio wako, ukafagia, ukakusanya pale, ukashika, ukaenda kumwaga. Kuna mifuko hii ya nailoni unachukua unavaa, si ndio?
Ndio.
Unafagia, unafagia, ukishafagia unazoa, unaenda kutupa. Kujikinga na maradhi yasiyokuwa na sababu za msingi.
Mimi naona, mimi naweza nikasema kidogo, mimi naona siku zote kila nikikutana na wewe nakutana na kuona uko mwanamke mzuri, mwanamke msafi.
Hapo tunaanza kuchekeshana sasa.
Hapana, sasa ukweli wasemwa. Mimi nasema kitu ambacho naona hata watazamaji wetu pia sio mara ya kwanza wanakuona. Najua kila siku wanakuona kwa wanasema hata kwenye comment nafikiri wanakuwa wanaogopa tu kushushia pale comment. Sema bwana huyu mama kila siku anakuwa yuko smart. Niambie, usafi unaweza ukamsababisha mwanamke Kuzeeka mapema au sijui naweza nikasemaje?
Usafi unamsababisha kwanza mwanamke asizeeke mapema, si mwanamke tu, hata mwanaume. Wewe hapa unaweza kaamini kwamba mimi na 55, na miaka 55.
Hapana, mimi nafikiri
Na miaka 55 sasa, yani ni bibi wa kutisha, tena bibi wa kutisha.
Na mimi nafikiri, niko nafikiri labda nikutafutie kama mtu hivi ka kijana kijana.
Yani mimi ni bibi wa jukuu tele, yani haki ya Mungu. Lakini jinsi ninavyojiweka, usafi, mazingira ninavyoyafuatilia, muda wote yani nakuwa smart.
Ndio.
Na huwezi kunikuta na maradhi haya maradhi sijui mara nimeumwa sijui fungus, mara sijui nimeumwa kitu gani.
Kwa hiyo ndio.
Huwezi kukuta vitu kama hivyo kwa sababu najijali, najali afya yangu.
Kwa hiyo mazingira nayo inaweza kusababisha mtu kuwa kutozeeka mapema na kuendelea kuwa vizuri kabisa.
Yes, mazingira ndio, mazingira ya kujiweka sawa, mazingira ya kujijali.
Asante. Mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda kwa sababu nasikia wanasema kwamba mtu akiendelea kuwa vizuri ni kunywa maji mengi. Sasa ndio nilikuwa nataka nisikie kwamba unakunywa maji mengi au unaogea maziwa.
Ndio hivyo vyote sasa. Wewe unapokuwa unajali mazingira, unajali afya yako.
Ndio.
Unakunywa maji mengi, unapima mara kwa mara kwamba nina shida gani. Kama huna shida basi uendelea kunywa maji mengi. Kila siku unaonekana mrembo, unavutia.
Afu ukiamua kuogea maziwa kwa kisi ninavyokuona labda unaweza kuogea haujataka kuzungumza.
Kuogea maziwa naweza nikaogea maziwa kwa sababu ni asili yangu, kwa sababu sisi kwetu Usukumani unapokunywa maziwa na kuoga lazima uoge.
Ndio.
Kwa sababu ndo asili yetu bwana, lazima unukie nukie kama samli samli hivi.
Ndugu mtazamaji wa ERTV, nafikiri bado tuko pamoja, bado tunaendelea kusikiliza mengi, bado tunaendelea kufahamu mengi zaidi. Umesikia kuhusiana na mazingira, labda kuna kitu ambacho unaona unaweza kuwa unafahamu kuhusiana na mazingira, sisi hatufahamu. Ndio hivyo, na kama tumekuambia kwamba mazingira ni kitu kizuri sana. Mazingira inasababisha mtu anakuwa na afya nzuri, kama jinsi umemwona Madam Jennifer hapa anakuwa bado yupo kijana, utafikiri ni mtoto wa miaka 30, miaka 28.
Naam, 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 kwa kweli. Wakati na 55.
Kumbe ni bibi, anasema.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Bibi ni wa miaka 55.
Alafu sasa kitu
Nakimbilia miaka 60 sasa.
ambacho nampendea Madam Jennifer, labda na ulikuwa haufahamu, yeye hapendi kuitwa mama. Sijui ni kwa nini.
Napenda kuitwa bibi.
Yaani kimeona mpaka eti bibi bibi. Sasa na mimi sasa huwa nasikia uoga, nasikia hata aibu.
Napenda bibi.
Sasa nasema mbona mimi naonekana mzee kuliko yeye?
Yeah.
Ila niseme tu nashukuru kwa sababu umenifundisha mengi sana kuhusiana na mazingira.
Masiara hayo.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijui mazingira kwamba inaweza kusababisha hata mtu mwenyewe kuwa vizuri, kuendelea kuwa naishi vizuri, kuwa na mwili mzuri. Mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba mazingira ni kitu cha kawaida. Lakini umesikia kwamba mazingira inaweza kusababisha mtu anakuwa vizuri.
Na ndio mazingira yanasababisha mtu anakuwa vizuri, anavyojijali, anakula vizuri, anacheki afya, anazingatia afya, anazingatia usafi, anazingatia kunywa maji kwa wingi, hivyo yani anazidi kuwa kila siku unaonekana mpya.
Aha. Ndio. Haya tu nashukuru, mimi niseme nashukuru na watazamaji wetu pia na vile vile nafikiri wanasema wanashukuru. Haya watazamaji, ndio hivyo, bado tunaendelea na kipindi chetu Mada Leo. Mada Leo kama tunawaambia kila siku tunakuwa tunawaambia kama tunakuwa tunazungumzia vitu vingi. Lakini baada ya kipengele hichi tutarudi tena, tutakuwa na kipengele kingine ambacho tumewaandalia kwa sababu tunawapenda sana na yenyewe tunajua kwamba mnatupenda sana. Tutarudi na kipengele kingine ambacho kinasema tunza zetu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana sana kwenye masherehe tofauti. Unajikuta mtu anaalikwa, anashindwa hata kutoa basi zawadi iliyo nzuri, lakini unakutana anatoa zawadi mbovu, anasema hata jijue inakuwa sio vizuri. Basi punde tu tutarudi na mada hiyo. Nafikiri ni hivyo Madam Jennifer.
Naam.
Aya.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.